A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'an samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawuti farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'a wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alna ar-rujuma lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaban sa'ir. Thumma irji'il basara karratayn yanqalibu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Nimependa mwendelezo wako mke wangu, maana huwa watu wengi huwa wanapuuzia sana kusoma vitabu, na wapo waliojaaliwa kuisoma Qur'ani vizuri tu, ila wanapuuzia kwa kufanya mambo ya dunia. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe kwenye njia hiyo hiyo, usije ukabadilika mke wangu.
Amini mume wangu, karibu lakini.
Nikwambie tu kitu mke wangu, kwenye kuisoma Qur'ani tumeweka makundi matatu ama kuendelea. Tumejenga makundi wenye kusoma Qur'ani. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Safi, swali zuri. Wako wanaijua Qur'ani na wanafata vile vile kama vitabu vilivyoandikwa, wanaisoma, wanafanya ibada, hawaangalii huu mwezi wa Ramadhani au Rajabu, wao wanaendeleza ibada zao. Ila wapo wanaijua Qur'ani wanapuuzia, wanarudi kipindi cha mwezi wa Ramadhani wakidai ndo wanasoma vitabu. Hii sio nzuri, haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na wapo wanaijua kuisoma Qur'ani na wamepuuzia kufata mambo ya dunia na kusahau kabisa mwisho mwema kwao. Mimi nikuombee tu mke wangu, uendelee kuwa hivyo hivyo.
Amini inshallah mume wangu. Ondoa shaka kabisa kuhusu mimi.
Sawa mke wangu, mimi niko ndani.
Thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'a wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alna ar-rujuma lishayatin wa a'tadna lahum.
Umenishika makende, unataka kubusu makende kweli wewe makende? Oh, papala papala makende, wataka kuyabusu makende. Umelibusu kende, unayashika makende, pombe tamu kama makende. Hiyo kuwa inazeeka hii inakufurahisha. Unalibusu kende huku unalishika kende, unalibusu kende huku unalishika kende. Gunda makende.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab min diyarihim li awwalil.
Shemeji, unajibwaya bwaya tu uko neutral botro. Yaani wewe umekalia tu kusoma kusijui nini hiyo. Baada hata ya kuchemsha hata matembele tukala tukashiba, umekalia tu hapo kujisomea somea tu. Wewe unajikuta nani wewe? Unafikiri sisi walevi sisi hatuwezi kuuona ufalme wa Mungu? Tunauona. Tunauona vizuri tu ufalme wa Mungu. Unapoteza tu muda wako, utapauka, utapauka shemeji. Sijui ndo shemeji mwembamba kama mlingoti. Kapike matembele, achana na wewe mwananio, unapoteza muda wako. Watu tunaishi kidigitali, kidingitali sasa hivi. Unalainisha figo, unalainisha maini. Hizi ndo tamaduni hizi. Wewe unakalia hapo unapata nini sasa? Shamba shemeji wewe. Tamu. Hiyo ukipiga unakuwa uko njui njua. Wewe si uko neutral bottle. Mimi napiga niko njui njua. Belebede bembe. Ukayashika makende. Makende kende. Ukayabusu makende. Soma. Soma, poteza muda wako tu. Ukifanya msilamu, msilamu, msilamu kitu gani? Soma soma tu madua dua. Natia nuksi tu hapa hivi. Muone.
Mume wangu, hivi unachukuliaje matendo anayoyafanya kaka yako? Kwa nini usikae naye chini na ukazungumza naye? Huu ni mwezi wa toba mume wangu, ni mwezi wa kutubia. Kaa naye chini, mbadilishe kaka yako abadilike. Kwa nini asige mfano wako? Huu ni mwezi wa kuheshimu sana, kumbuka.
Nimesikia malalamiko yako mke wangu. Hata mimi hili jambo linaniumiza kwa upande wangu. Ananizalilisha sana kaka. Lakini tusichoke tu kumwombea. Pia na mimi nitaongea naye na imani atabadilika.
Lakini ndio fanya juu chini umbadilishe mume wangu, ni mwezi wa kutubia huu. Abadilike, aige mfano wako.
Nimekuelewa mke wangu, na kwa hili swala nitafanyia kazi. Lakini kitu kimoja tu unapaswa uelewe mke wangu. Kuhusu kufanya dhambi haina mwezi wa Ramadhani. Ila mwezi kama huu ni mara nyingi sana watu wanaotumia kutubu mambo ya dhambi zao.
Basi sawa.
Shemeji, hata wewe mimi wa kunifanyia kitu kama hicho?